Hapana, siwezi kujielezea kwa sababu nitakuwa najisikia vibaya.
Na je, ukiwa huumwi ila unataka ukaongope kwa bosi, ufanye tu mambo yako binafsi, utafanyaje ukifika kwa bosi?
Nitajielezea sana ili tu kumwaminisha huyo bosi aweze kunielewa.
Vizuri sana. Na hiyo sasa ndio iko kwa hao wanaume ambao wewe ulikuwa unawatafuta. Namaanisha kwamba mwanaume mkweli utamgundua kwa hisia zake anazozifikisha kwake, mapenzi ambayo yako moyoni lakini anashindwa kujieleza. Utamgundua kwa ishara hizo za hisia zake. Lakini muongo utamgundua kupitia maneno yake ya kukulaghai. Lakini kwa bahati mbaya tulionayo sisi wanawake, huwa ni wepesi sana kuwaamini wanaume ambao wanatumia maneno mengi kutulaghai kuliko hawa ambao wanatumia maneno machache wakiwasilishwa na hisia.
Sawa mama. Sasa nitawezaje kumgundua huyu anayetumia lugha ya hisia kuwa na mapenzi ya dhati kwangu?
Swali zuri sana, ila jibu lake ni rahisi sana. Ili uweze kumgundua mwanaume anayetumia hisia ya kukupenda wewe, jibu unalipata kupitia macho. Tazame machoni. Mwenye hisia na mapenzi ya kweli na hamu ya bashasha ya huba utaigundua kwenye macho yake. Utakiwi kumwonea haya. Mkazie macho hasa, uyatizame macho yake. Macho huwa yanaongea.
Kwa hiyo umeweka mgomo?
Kazini.
Ah?
Kazini nimechoka.
We, nani anapiga? Saizi usiku. Nani ushaanza mambo yako ya kuchukua chukua namba ovyo huko kama vile wakala, si ndio? Eh?
Mjomba.
Mjomba. Leo katukumbuka usiku. Mjomba huyu.
Mjomba vipi, mbona simu za usiku?
Sasa mjomba, kwani mimi siruhusiwi kukupigia simu muda wote? Mimi naruhusiwa kukupigia simu muda wote, huku ni kwema. Nimekupigia simu mjomba wangu kipenzi mwenye macho kama nyanya chungu, nikusalimie na nikupe habari njema pia.
Mjomba, una habari gani tena?
Sasa mjomba, ni kwamba bwana, uko wapi kwanza nijue?
Nipo kwa mkweo huku.
Nakuuliza maswali sasa unijibu vizuri sana hapo anko wangu. Mmelala kwenye nyumba moja?
Ndio mjomba, tuna nyumba moja.
Chumba kimoja?
Mjomba bwana, ndio chumba kimoja tunakaa.
Kitanda kimoja?
Sasa mjomba, maswali gani? Ndio tunalala kitanda kimoja.
Shuka moja?
Mjomba jamani. Ndio mjomba, tunajifunika shuka moja.
Mmevaa mmevua?
Sasa mjomba, hayo ndo maswali gani jamani? Mbona kama unanikosea heshima lakini mjomba wangu.
Sasa mjomba, kwa kuwa unaona mimi nakukosea tunaheshimiana, nataka unieleze ukweli, mnafanya ile jambo mlifanya? Kama mnalifanya na mnapigwa faini hapo. Kwa sababu mmekuwa mnavuka sheria, mnaharibu sheria, mnakanyaga katiba. Bwana. Sasa huyo mwanzo kwanza yupo au hayupo hapo?
Yupo.
Sasa nataka umwambie huyo kibwenzi mwenzako, kesho asubuhi na mapema anatakiwa alete shilingi milioni 1 kati ya zile milioni 4. Au la, kama hataki naongeza pesa, kwa sababu anafanya kitendo ambacho si sawa. Hawezi kukaa na mtoto wa mtu nyumbani bila kujulikana nyumbani kwa watu. Sisi hatumtambui. Kwa nini anakaa na wewe afu anakula sukari anaramba anapotaka tu? Haiwezekani.
Mjomba. Sasa mjomba, mimi nikuulize swali. Hivi unapojaribu kuzitaja hizo hela unaona mimi duka au unanifanya mimi kitega uchumi?
We kenge nini we? We unaporamba sukari hapo na mji ya mjomba wangu, unaangalia macho yake kama kungu, sio kama chuo, kama nyanya chungu zile, alafu unamwangalia unavyoremboa, alafu unakula unaramba sukari bila mpango wote, alafu wewe chumi chumi, wewe unapochuma hapo uchumi.
Na siku zote macho ya mtu muongo hujionyesha dhahiri shairi kwamba huyu ni muongo, na ya mtu mkweli pia hujidhihirisha kwamba haya macho ya mtu mkweli. Na jambo lingine mwanangu, Usipende sana kuwa dhaifu wa kupenda kujizungumzia wewe nini unapenda ama nini upendi mbele ya mwanaume. Hii kwanza inashusha thamani yako, lakini vile vile inampa mwanya mwanaume yoyote, iwe anayekupenda ama asiyekupenda, lakini sana sana yule ambaye anataka kukuchezea atatumia udhaifu huo kukudanganya zaidi kwamba kwa sababu unapenda vimini basi kila siku atakuletea tu, yani kinabadilika rangi tu, na wewe utaamini moja kwa moja kwamba huyu mtu ndio anayenipenda. Kumbe wewe umemrahisishia. Tambua hilo mwanangu, na uwe makini sana. Na huyo mwanaume ambaye anakupenda kwa dhati, basi yeye mwenyewe tu hujituma, hupambana. Akishajua kwamba ni nini unapenda, basi atajitahidi kulu hali, atakutafutia na atakuletea. Wenyewe wazungu wanasema surprise. Utashangaa tu zawadi imekuja mara hiki mara kile na hujamwambia. Hiyo ndo tunarudi kwenye yule mwanaume ambaye anakuonyesha mapenzi ya kweli kupitia nini? Hisia. Unaona tu mara kimekuja hiki kimekuja hiki, tayari ameshakusoma. Ameshajua kwamba mpenzi wangu anahitaji nini, anapenda nini na nimfurahishe vipi. Ni moja katika wanaume ambao ni wa kweli.
Kweli ukubwa ni mali. Yaani umenipa elimu kubwa sana mama.
Karibu tena, unakaribishwa. Hili ni darasa huru.
Unafanya capitalism. Ebo, kama uwezi kuleta milioni 1 leta 500,000. Ili mradi tupunguze punguze bila kuonea huruma, unajua yangu.
Hivi mjomba, bilioni 1 unaijua na sifuri ngapi? Au unasema tu mjomba? Mjomba nisikilize bwana. Mimi binadamu, sawa? Haya mambo ya kunipandikizia hela kana kwamba labda umeniona mimi nimezaliwa benki, mjomba, uwe na huruma.
Haya, sasa kwa taarifa yako mimi nimemaliza, sio muongeaji sana, mimi siongei sana, naongea kidogo tu, nimemaliza. Kama vipi nitakuletea mambo ya mangi, nipe sukari robo. Kenge.
Mjomba. Halo. Wewe una uhakika huyu mjomba wako au nini? Una uhakika mjomba wako?
Mjomba wangu kabisa ndio.
Sasa somoe kipenzi changu kama ni mjomba wako. Mbona amekuwa hivi? Mbona yani kana kwamba labda mimi na wewe kukaa na wewe hataki.
Yaani Kilamba nisikilize, inabidi tu na wewe uelewe. Vitu kama hivi vya fine fine kawaida, ukiwa unaishi na mtu bila kumuoa ni kawaida.
Yaani faini 500,000 si milioni 1 unasema kawaida.
Yaani nimesema tu kutoa fine kawaida, sio hiyo hela. Hela
Wewe uone ngozi inavyonipauka hivi, jasho linanitoka. Mimi 500,000 natoa wapi? Milioni 1 natoa wapi? Mjomba wako kwa nini anashindwa kuwa na chembe ya huruma? Anawaza hela tu eh. Nisikilize sasa. Kama mjomba wako yeye aamini kwenye familia, aamini kwenye upendo, yeye anaamini kwenye hela. Halafu anang'ang'ania tu, umeshamla sukari robo, sukari robo. Sukari robo nini hapa? Ina maana anatumia hicho kigezo cha kujua kwamba mimi labda ninakula kwa kalobolobo, ndo anajifanya ananipiga faini. Kwani kula kalobo hapo si kawaida tu bwana. Sasa nasema hivi Somoe, hapa palipofikia mjomba wako yule kitega uchumi ataka kunichuna mimi. Chukua kila kitu chako hapo mama. Wewe nenda kwa mjomba wako.
Kilamba.
Ah! Hamna cha kilamba, mimi nishavuruga hapa.
Sasa kwa mimi hapo kosa langu nini?
Kosa lako ni hiyo milioni 1 na hiyo 500,000 anataka mjomba wako.
Mimi bwana nisamee. Basi nisamee mimi. Tutaongea naye kesho asubuhi vizuri. Hawezi kutoa hiyo hela, mimi nipo mpenzi wangu, hawezi kutoa. Sasa tumekubaliana sisi wenyewe.
Ah, mna. Huyu atapiga tena huyu. Ah, wewe nenda tu bwana.
Apige. Kazi mitatu la.
Nini?
Kazi mitatu. Au niende basi sasa hivi naenda kuzima mimi.
Unaona hapo mjomba wako kashavuruga, unawaita.
Ngoja nikazime taa.
Ushajua udhaifu wangu. Udhaifu tu unautegemea.
Niache. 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 Niache.
Kibendu, una shida gani?
Polisi Keina. Polisi amenikamata.
Polisi?
Ndio polisi. Nimeota polisi amekuja kunikamata.
Mwanangu, hawa watoto wengine tunaokaa nao maskani lazima tujiulize mara mbili mbili ujue. Wengine wanaweza wakakuta wanaumwa vifadulo au nini kile kifafa. Ujue yule mtoto hajafa kumbe. Yule hajafa.
We acha bwana.
Hebu acha mambo yako. Wewe jana kabisa tumemwangalia vizuri, tumemwekea na mkono mapigo ya moyo ya dundi dundi wala ya nesi nesi. Tukajua kabisa kafa na ndio maana tukakimbia.
Acha tu mapigo ya moyo kudunda dunda, hata kujamba kwenye alikuwa hajambi.
Sasa unasemaje ajabu?
Baadaye mimi nikapata akili wanangu. Nikaona hiki kidizi, afu ile pale kesi. Unajua ule msala wanangu ule. Hapa mimi omboi. Nikaona ngoja nikioverboat hiki kidizi. Nikachukua nikakibeba, lengo nikakitupe majalalani au sehemu yoyote huko mbele kwa mbele. Hii kufika mitaa katikati mwanangu. Wewe mtoto sikaanza kuangua kicheko rafiki yangu.
Hii
Unaambia anacheka kama ule jini wa Terminator wa Arnold Schwarzenegger mwanangu.
Acha utani bwana.
Kama lile jini nakwambia la Predator. Vile vile.
tofali lote lile.
Afu huyu bwana atakuwa mbishi kufa huyu. Hajazima.
Keina, naomba niambie, Kibendu ameua kweli? Usituogope. Sisi kwa sasa ni familia yako. Tuambie kila kitu, usitufiche nini kilichotokea. Eh? Kweli hichi ninachokisikia kweli Kibendu kakifanya?
Hapana, ni uongo. Kibendu hajaua.
Nakwambia mimi nimemshusha, nimemweka chini anahema. Namwambia tulia, acha wengi, acha mapepe pweza. Eh? Oh, mwanangu, hamna siku nzuri kama ya leo mwanangu. Da. Mwanangu winji winji tilitala na Bobu.
Ha.
Bobu anatoa na mimi natoa, tunatembezeana mwanangu SK. Navuta mimi, anavuta yeye. Anavuta SK na Bobu huko alikokuwepo.
Ah, yani kwa mwendo huo huo Pweza kashakuwa chizi.
Kwa hiyo ina maana hiyo ganja alikuwa anavutia Jamaika au Tanzania?
Unamsema akaja
Huyo muuni anaingia.
Oa vipi mwana?
Pweza. I see.
Baba Bobu.
Mwanangu.
Huyu sio kumuita Baba Bobu, huyu mbishi kufa kuanzia leo jina lake.
Yaani mwanangu kiukweli Israeli kawa mbishi kishenzi sasa hivi kufanya kazi zake. Kakuacha.
Sema nini wanangu? Mtoto Kibendu kaniletea unyonge sana. Anzesheni ambayo kaniletea dharau sana. Ndio maana mimi nimetoka mtaani kwangu, nimefuata ndugu zangu. Nimechukua kuja kuchukua tagi, tumuibukie tukamletea umafia. Zile dharau.
We Pweza nakuheshimu. Pweza nakuheshimu. Lile tukio la jana ule mjinga akakupiga na tofali. Umeona itoshi, unataka utuchukue sisi tupeleke kule. Wewe umenusurika kufa. Yule anatafuta mtu wa kumuua. Mimi blaza nitoe. Mimi kwenye kufa niache nile maisha yangu.
Keina, usiweze kutuficha kwa sababu mimi nimesikia kila kitu, na sio kusikia tu, nimeona kwa macho yangu maiti ikiwa imelala. Sasa kwa nini unaogopa kwa Kibendu hajaua? Hebu tueleze ukweli ili tujue jinsi gani tutawasaidia. Eh? Alafu kumbuka sisi ni familia. Eh? Ah, labda nikwambie tu, sisi hatujai na maskari. Nimekuja mimi na mke wangu. Hebu ongea ukweli basi. Eh? Ongea ukweli Keina, ili tuweze kufanya tujue jinsi gani hapa ya kuweza kusolve hili swali kaisha, kuliko kuendelea kutuficha, inakuwa haileti maana yoyote. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe na Kibendu, sio kingine.
Haja kuficha ficha la kuzunguka zunguka hapa. Ni kweli Kibendu ameua. We vipi wewe? Na msababishaji wa yote ni wewe hapo. Umeenda kumefumaniwa na huyo wala yako kakaangu kaua sasa hivi angalia. Ulivyomweka matatani sasa hivi ana la muda wote analialia tu. Hivyo ni umalaya wa kiasi gani wewe Keina wewe? Na ndio maana mimi kila siku nasemaga humu ndani, haina kendi. Mimi simpendi huyu msichana, lakini bado kang'ang'ania tu kang'ang'ania. Kwa kipi haswa? Jitu lenyewe kwanza uzai upo upo tu. Bado tu tugandaganda humu ndani. Tena usinitilie huruma, mimi sio mama yako mzazi, unikome. Tena unikome kama ulivyokuwa kwenye tumbo la mama yako. Ndio nishakwambia hivyo. Haina he, iangalie kwa. Toka kafe kajinyonge. Kunywa sumu tuje tukuzike mbwa wewe kasoro bahari. Wewe mshenzi nini? Huu vipi huyu?
Na katika mazingira sasa hivi ndugu yangu sio masuala ya kupigana pigana, sasa hivi mauti yenyewe uko mkononi. Achana na hizo habari rafiki yangu.
Afu isitoshe pweza, wewe ujue umerocha. Yaani kitu alichofanya Kibendu kile hajakosea wala nini. Ila lile tukio lile aliloamua ndo kazingua.
Hamna kabe yule kaniletea unyonge, ile kaita zesheni sana mwanangu. Mimi hawezi kunipiga kitofa mbele yenu. Ule unyonge wanangu. Mimi unyonge katika maisha yangu mimi sifagilii sasa hivi. Mimi nishaamua kila kitu mwanangu.
Wewe upo sawa. Ila mimi kwenye habari za kufa kufa nimekwambia nitoe. Chukua hawa washikaji nenda nao. Ila mimi kwenye mambo ya ugomvi sitaki, sitaki tena yule muuaji.
Sikiliza pweza, hatuwezi kuishi kwenye mabifu mabifu afu si watu wa mtaa mmoja au kamu. Inatakiwa atoke mtu mtaa kati huko aje hapa atuzingue ndo tumloche. Kwa hiyo mimi nakuomba pweza, au sio mwanangu? Kiitikeli kabisa na kupanga CPA hiyo. Mfate Kibendu, sawa? Malizeni tofauti zenu, ishini kama zamani, maisha mengine yaendelee.
Hayo ndo maneno sasa uliongea.
Alafu nikwambie kitu blaza, sasa hivi hata muonekano badilika. Umeelewa? Hayo manguo ya kiuniuni acha. Kwani muuni mpaka uvae kiuni? Mbona mimi mtu nikipita tu yule kakaji jinsi ilivyovaa ni. Na basi vaa kipweza pweza. Yaani mtu akikuona anajua kabisa wewe sio muuni. Sasa hivi vipensi nini nini, angalia kama hapo ashapasua kichwa, mafremu fremu yashabadilika hapo. Vaa zako mzuri, ficha kovu, nenda kwa mshikaji omba msamaha, mambo yaishe. Au unasemaje?
Na yote kwa yote, labda nikwambie tu, katika watu ambao kwenye kundi letu najitahidi kutupia ni mimi. Ukifata muonekano wangu kila mtu atakuona wewe mtanashati, wewe mtani. Mimi hapa kila mtu ninapopita, angalia jina linavyozidi kukua. Mimi nilianza na jina hili moja, Kijiko, watu wakaja wakatutia mtembezi, mtu wa fashion, matelefoni. Sasa hivi unaona mtanashati, mtu wa kutupia tu. Jitahidi uwe kama mimi baba. Kupendeza ndo kila kitu ndugu yangu.
Kibendu. We Kibendu.
Oa. Vipi? Hao walikuja kina nani?
Kwani uko wapi? Mtoka uko ulipo.
Hamna soko.
Hakuna shida yoyote, njoo. Ha.
Hao kina nani?
Huyo ni Chisa na Anti Masozi.
Walikuwa wanasemaje?
Waseme nini? Wamekuja kuulizia masuala ya kesi yako. Lakini kibaya zaidi dadako si ndo katokea pale nje. Hivi Kibendu, dadako ana shida gani na mimi? Katoka pale anaanza kuonesha tofauti zetu mbele ya wageni. Kibaya zaidi, bora hata angeniandama mimi peke yangu. Amekuja amekuchanganya na wewe juu ya masuala yako ya kuua. Kwani wifi yangu ana shida gani lakini Kibendu? Ah. Yaani mimi nachoka naye kila siku.
Nisikilize Keina. Oya, mambo achana nayo. Mimi nitamaliza mimi mwenyewe. Ushanaelewa? Tulia.
Na nyinyi mnashangaa kitu gani eh? Mnashangaa nini? Wanafiki wakubwa nyinyi. Kwani uongo? Kibendu ameua kweli. Hilo jambo sio la siri, Kibendu kweli ameua. Alafu nyie kama sio wambea mmetoka huko mpaka hapa kuja kufuata umbea tu. Mimi siwapendi jamani nyie, kama nilivyokuwa simpendi ushetani wa humu ndani. Siwapendi na nyie, ondokeni.
Kendi, hata sisi wakutuambia maneno hayo eh? Unatuchukia kama wifi yako, si ndio? Usitusahau, si ni ndugu zako. Umenisikia? Tulifanya kila mambo, kila kitu kilichotokea, sisi tulikuwa tunakusevu sisi. Leo natuona mavi, si ndio? Eh? Au akili zako bado hazijarudi vizuri wewe?
Ah, akili zako zilizokaa sawa, umetoka huko kwenu umekuja hapa nilikuita, nilikutuma. Wewe vipi wewe? Mimi sina urafiki na nyie, sina ushoga na nyie. Ondokeni.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, dosili nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima.